Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yes, mambo vipi watu wangu? Karibu tena kwenye channel yetu. Naamini kabisa kwamba uko poa, lakini kama uko poa tumuombe Mungu aweze kujalia na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa. Yaani kama uko sawa na mambo yako yanaenda sawa fresh kabisa, basi hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa kabisa kabisa, sababu zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ni uhai peke yake. Hivi vitu vingine ni vya kupita tu. Bana, moja ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri na kupokelewa vizuri ni pamoja na nyimbo za Bidada Zuchu. Hii ni baada ya kuachia nyimbo kama mbili kwa wakati mmoja kwa mpigo, na nyimbo zote mbili zimefanya vizuri na mashabiki wa WCB na mashabiki wake Zuchu wameonyesha sana kumsapoti Zuchu kwa upande wa Instagram, TikTok na sehemu nyingine kadhalika. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba moja kati ya watu ambao wamepata bahati kubwa ni pamoja na Zuchu, mwanamke wa kwanza kusainiwa katika lebo kubwa ya WCB Wasafi. Alipotambulishwa tu moja kwa moja Watanzania wote wamemjua na amewapita watu wengi sana, wanawake wengi sana. Moja kati ya wasanii ambao kawakuta kwenye game wanawake ni pamoja na Maua Sama, Nandy, Shilole, Dayna Nyange na wengine kibao, lakini Zuchu kawapiga fimbo hiyo. Yes, na licha ya kuwa na bahati ni kipaji alichonacho au kipawa ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia mdada huyu. Lakini kubwa kuliko ni pale ambapo kaamua kuvujisha kipande cha video cha wimbo wake wa Fire. Sasa swala hilo imeonyesha moja kwa moja kwamba Diamond ambaye ni bosi wake na Zuchu hajafurahishwa na hicho kitu cha Zuchu kuvujisha clip ya au kipande cha video ambayo haijatoka. Sababu toka wameachia leo ni kama siku ya tatu wakiwa wametoa audio au video lyrics. Fire ni nyimbo ambayo imeonyesha kupokelewa na watu wengi sana, si kwa sababu Zuchu ana nyota kali au anajua kuimba au wimbo wa Fire ni mkali, yote hatujui, mashabiki ndo wanajua. Imezoeleka kwamba Zuchu akiposti Instagram au TikTok kwa ajili ya promotion, basi bosi wake Diamond Platnumz atakuja atacomment maemoji kibao ya makopakopa au kuonyesha kumkubali. Lakini toka Zuchu alivyovujisha clip hii hapa ya video ya wimbo wa Fire, Diamond ya kuweza kwenda pale kuweka komenti kama ameelewa au ameappreciate kile ambacho Zuchu kakifanya. Bwana, kwa mastori mengine kama haya usisite kubonyeza neno subscribe, hilo neno chini ya video yako lenye maandishi mekundu na hiyo alama ya kengele, yani unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tunapoposti, kila habari inayo trend tukapost, basi unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Nikutakie siku njema na asante sana.